Hii wameifunga barabara inayoelekea Ikulu ndogo ya Machakos ili kuimarisha usalama. Maafisa hao wameshika doria katika sehemu mbalimbali za Machakos, hii ikitoa taswira kamili ya maandamano ya kizazi cha Gen Z yanayotarajiwa katika kaunti hiyo. Mtazamaji, kama unavyo kwenye kiwambo cha runinga yako, hapa ni kaunti ya Machakos na ndio taswira kamili ya kaunti hii. Maafisa wa polisi wakishika doria na kufunga barabara ambayo inaelekea katika ikulu ndogo ya Rais William Ruto. Ndio hao maafisa wa polisi wakishika doria na kuhakikisha kwamba kuna usalama. Hii ni baada ya kizazi cha Gen Z kutoa kauli na kutangaza kwamba kutakuwa na maandamano ya 8/8 kabla ya saa 8. Mtazamaji, labda kukukumbusha tu kiini cha maandamano haya mtazamaji, wanamtaka Rais William Ruto na uongozi wake wa Kenya Kwanza kuwajibikia uongozi wao na kuleta uongozi bora nchini Kenya. Wanasema ya kwamba tangu Rais William Ruto kunyakua mamlaka mwaka 2022 basi hali imekuwa si hali. Aidha mtazamaji, hapo jana walikuwa wamesema ya kwamba haya ndio yatakuwa maandamano yao ya mwisho na lazima Rais William Ruto asikize kauli za Wakenya na kukidhi kila hitaji ambalo Mkenya anajaribu kuzungumzia Rais William Ruto na pia uongozi wake kwa ujumla. Haya yanajiri asubuhi ya leo mtazamaji, mawaziri wapatao 19 wakiapishwa nchini Kenya na sasa ndio wataunda lile baraza la mawaziri mtazamaji. Ndio tu taswira ya kaunti ya Machakos sasa hivi mtazamaji, maafisa wa polisi wakishika doria kuimarisha usalama, hivi maandamano ya Gen Z yanatarajiwa.
Sawa. Wewe.
Na mtazamaji.